Uchumi zetu haijaweza kutengeleza kazi inayotosheleza kila mtu, na hii mkutano inajadili kuhusu jinsi sisi kama dunia nzima tunaweza kupata mbinu mpya ya kuweza kutajirisha manchi zetu, lakini hata hivyo ili kama tutaweza kujipata kwenye shida kama zile tulijipata wakati wa COVID, tujue mkakati yenye tunaweza kuziweka mbele zetu ili tuweze kutatua.
Hasa hasa ujumbe wetu ambao tumependa kuleta hapa ni jinsi ambao tunaweza tukafanya kazi vizuri na watu wazima pia walioendelea before us. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi pamoja kwa ajili ya maendeleo endelevu pia.
Na kuna umuhimu gani wa kizazi chenu nyinyi sasa hivi vijana kushirikiana na kizazi kilichowatangulia ambao sasa ni watu wazima au kwenye nafasi za uongozi? Kuna umuhimu gani?
Kuna mambo mengi sasa hivi ambayo sisi tunayapitia kama vijana ambao tunazielewa, na pia wanasema sifa ya vijana ni kwamba sisi ni wabunifu. Kwa hiyo tunaona kuna tatizo nyingi ambazo tunaweza tukazitatua tukisaidiana, na sisi pia tunajua kwamba tunahitaji watu wazima kutupa sisi shauri pia, na sisi pia tunawashauri. Kwa hiyo tunaona kuna muhimu sana wa sisi kushiriki kwa pamoja.
Nadhani kuna swali aliulizwa katibu mkuu alipokuwa kwenye mahojiano na vijana pale mbele. Aliambiwa kuna vijana wengi ambao tunataka kujitolea kufanya kazi katika Umoja wa Mataifa, na kuna vijana wengi ambao wanaona kwamba Umoja wa Mataifa haiwatendei haki, yani haina ile hali iliyoanzishwa kufanyia kazi. Lakini pia kuna vijana wengi ambao tunaiamini Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo aliambiwa katibu mkuu au alisisitizwa na vijana wale kwamba kuna umuhimu wa Umoja wa Mataifa kuzidisha kuwekeza zaidi katika ushirikishwaji wa vijana kwenye sera na utendaji kazi wa Umoja wa Mataifa.